Hello?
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 David. David, habari gani?
Unatupata?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Kwani kuna shida ya simu upande wake ama nini? Wacha nijaribu kumpigia tena.
Please enter your complete PIN number.
Jaribu kumpigia tena. Sijui ni kama ni shida ya network ama nini. Kwa sababu hata sasa hivi haikerezi. Ah, ndio hiyo imeingia.
Eh? Eh?
David, habari gani? Unanipata?
Eh?
Unanipata?
Hello?
Yes, unanipata bwana David?
Nakupata?
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Ulikuwa umetuma SMS kwamba ungependa kupatanishwa.
Eh, naelewa.
Ulikosana na mke wako ni jana eh?
Jana.
Nini ilitokea ndugu yangu? Nini ilitokea?
Yeye sana sana shida ya Mama Laura ni kiburi ndiyo ako nayo kabisa. Nikijaribu kuongea nikitoka kazi kumuuliza kitu ni matusi tu.
Ukifanya hivi una mahali huko kuna shida ya network.
Ehe. Labda acha nisonge kidogo.
Songa kidogo alafu uweke simu karibu na mdomo ili tuweze kupata vizuri na uongee kwa sauti.
Ni sawa. Sasa ninasikia
Okay, unasema ati mke wako ana kiburi.
ako na kiburi ya hali ya juu kabisa. Hata nikitoka kazi nikimueleza kitu hata ni kama anafanya madharau tu. Sasa jana tulibishana kidogo. Yeye hata akiingia kwa nyumba anajaribu kupanga kila kitu kando, meza kando, anataka anasema tuingiane uwanja mkono.
Go straight, tafadhali tulia kidogo eh? Eti
Sasa mimi namwambia wewe sasa hata nikikuguza sasa ilifanya nilimwambia tu neno moja yenye ilimkera sana.
neno gani?
Nilimwambia wewe unaona na mochari na kutafuta. Lakini sasa wacha nijieleze kama mwanaume. Sasa nikajaribu kumrushia vidole hivi na ikamguza kama kofi. Sasa mi nikatoka nikaenda kazi na kurudi jioni ametoa vitu zake ameweka sijui wapi, lakini nikaenda kwa baby care nikapata mtoto. Nikaenda kwa ndugu yake nikaona hayuko, ndugu yake wakasema mtoto ni mchanga hawezi toka, nikamwacha huko. Baadaye nikapigia simu ati amekuja, alilalia huko.
Alilala kwa ndugu yake.
Sasa mi nilikuwa ninaomba tu juu ni mtoto wangu na ni wa kwanza na nampenda sana huyo mtoto, sitaki akae nje, tukae tu pamoja kwa uzuri. Tulikuwa tumeoana saizi ni miaka 3 na hatujawahi kosana,
Hamjaikosana hizi miaka 3.
hatujawahi hata kidogo.
Kwa hivyo hii maringo unasema ati mume wako ana kiburi ilianza lini?
Unaona Gidi, na sita sorry kwa kusema hivyo juu tuko redio hewani, kuna kampuni ambayo sitaitaja jina, wacha tu niseme ni kampuni ya maua, lakini kuna wanawake wako na very wrong advice huko wakijisanya kule.
Kwa hivyo wewe unasema alipata ngoja kidogo bwana David, nataka ujibu tu maswali yangu eh.
Hata
Kwa hivyo unasema alipata hii kazi katika hii kampuni ya maua hivi hivi majuzi ndio labda imemletea ama ndio baada ya pale ndio ameanza inaitwa nini? Kiburi.
Kiburi.
Okay, kwa hivyo ni kazi ambayo alianza juzi.
Ameanza juzi.
Okay, na tabia yake ilibadilika baada ya kuanza hii kazi. Okay. Kwa hivyo si jana vile mlikosana ilikuwa tu ni mambo gani?
Kidogo tu, yani ya kujibishana. Kama jana tena alikuwa amesema tuingiane mkono kwa nyumba.
Okay, mlikuwa mnajibizania nini pale wakati mlikuwa mna kabla mpigane?
Kwa hivyo mi penye huwa ninafanya kazi nilipelekwa driving ili nijue gari. Sasa nikienda huko nikikuja ati mimi nimeenda huko kutafuta wanawake.
Walikuambia hivyo.
Ananiambia hivyo. Sasa mimi hii miaka yote namueleza kila kitu unapata kwa nyumba, hakuna kitu yenye unakosa, ni wanawake gani?
Naona una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 34, mimi ni mature person.
34. Na yeye
Yako na 27.
27.
Okay, na wewe unafanya kazi?
Mimi nafanya kazi.
Na wewe ndio unagharamia mambo pale nyumbani?
Kila kitu.
Unasimamia kila kitu?
Hata tangu akuwe mjamzito mpaka ajifungue ni mimi tu, hakuna mtu mwingine.
Okay. Haya, kwa hivyo sasa hivi ungependa tukusaidie muweze kurudiana eh?
Haki ukipenda juu mimi nampenda bado, na mimi sio mtu wewe fikiria Gidi, mimi kutoka high school.
Okay, ngoja ngoja bwana David eh? Bwana David eh? Tushakuelewa, si lazima ueleze mambo mengine, sawa?
Sawa.
Amebadilika. Yaani amekuwa na kiburi tangu apate kazi katika nafikiri kwamba kampuni ya maua pale. Na anasema mke wake siku hizi hata juzi jana anatawanya tawanya viti, meza anaweka kando, anamwambia sasa njoo tumenyane kiwanjani. Sasa na huyu jamaa naye akaropoka akamwambia, wewe naona muchari nakuita. Na hapo nilileta shida. Mke akatoka akaenda zake.
Naangalia hiyo incident ati mke ameweka meza kando, anakuambia sasa njoo
Ameweka meza kando, njoo kiwanjani tumenyane. Unaleta nyokonyoko hapa. Kuja. Jamaa akamwambia wewe naona buchari inakuita wewe.
Hey.
Sasa mke akakasirika. But anyway, haya ni masaibu ambayo watu wanapitia. Kwa hivyo acha tumsaidie tuone vile tunaweza rejesha uhusiano mwema kati yao. Kwa hivyo ningependa kumpigia nani? Anaitwa Mama Laura.
Mama Laura.
Mama Laura.
Ama Sara.
Tumpate tusikie anasemaje, tuone nani alikuwa na makosa na tuone vile wanaweza sameana waweze kurudiana. Kwa hivyo Mama Laura, naomba ushike simu yetu tafadhali. Itashikwa kweli. Halo Mama Laura. Habari ya asubuhi mami.
Nzuri.
Umeamka vizuri? Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Najua.
Tunakupigia kwa sababu mume wako ametutumia SMS hapa akisema mlikosana. Na anasema tumpatie nafasi ya kuomba msamaha kwa sababu anaona alikosa sana. Mama Laura, mbona unacheka?
Leo mmenipigia kweli.
Sisi tunakupigia kutoka Radio Jambo jamani.
Wana wasikianga tu kwa radio lakini leo ndio nimesikia sauti zenu.
Leo umesikia sauti zetu. Na huku natarajia kwamba siku moja tutakupigia simu hata wewe.
Sikuwa natarajia.
Na nini ilitokea jana mkakosana jamani? Mpaka umetoka nyumbani Mama Laura?
Hata mahali niko siwezi ongea.
Kwa nini huwezi ongea?
Niko kazi na ni ya kampuni.
Oh, ni ya kampuni. Huwezi toka kando kidogo tu dakika 5 tu?
Siwezi.
Itakuwa ngumu. Basi wacha niambie huyu mzee aombe msamaha haraka haraka. David. Mama Laura yuko kazini, hebu omba msamaha haraka haraka. Twende kazi.
Halo Sara. Halo? We nakuomba msamaha urudi tu, umesikia? Tukae tu tuchunge mtoto wetu vizuri. Na mimi bado nakupenda, wewe ni bibi yangu, hakuna ati mambo ingine ya kukaa kufikiria ni kuna watu wengine na nazunguka nao.
Vile wewe ulikuwa unaongea vibaya, ulikuwa unafikirianga kwani?
Hapana, nisamee tu mara nikikurudia kosa ndio mbaya.
Wewe ulikuwa unaringa sana, unaona wewe ndio yaani ulifika mahali unaenda.
Hapana, nisamee, nimekuomba msamaha mbele ya Wakenya wote, hata wanasikia, kila mtu anasikia saa hizi. Nisamee tu.
Wewe ulikuwa unasemanga wewe huwezi kupeleka huko vitu kama hizo. Leo ulijikutaje huko huko?
Hapana, wewe nisamee tu, si ni redio na inasaidia.
Mama Laura.
Tumalize mambo. Halo Sara.
Okay, tafadhali Bwana David tulia kidogo eh. Mama Laura. Unaweza msamehe huyu mume wako? Ametuambia jana ulitawanya viti, meza ukaweka kando, ukamwambia akuje kiwanjani mmenyane.
Ilikuwa ni hivyo Mama Laura? Ukakunja ngumi. Mama Laura, eh? Ulimkunjia mume wako ngumi?
Hapana.
Sasa itakuwa namna gani? Utamsamehe ili uweze kurudi nyumbani?
Nitamsamea lakini akiongea vizuri, lakini kama bado anaongea vibaya hivyo siwezi msamea.
Awache kuongea vibaya. Kwa hivyo ongea mzuri lakini utamsamehe, eh? Ah, okay. Bwana David, unajisikiaje vile amesema atakusamehe?
Nimesikia vizuri sana, nimeshukuru sana. Na sasa atakuja lini? Leo jioni?
David. Yaani mpaka ushampatia. Enda pole pole jamani, atarudi. Okay, wacha nimuulize. Mama Laura, utarudi lini?
Nitarudi tu.
Tuambie utarudi lini? Leo jioni ama kesho?
Hata kesho hata leo.
Oh, unaweza rudi leo hata kesho. Okay, kwa hivyo David wewe jipange pange, anaweza rudi leo hapa hata kesho hivi.
Ni sawa, nimeshukuru.
Umeshukuru eh?
Nimeshukuru sana Radio Jambo kabisa. Sisi ndio tunakuanga wasikilizaji kwa chini ya maji. Sasa leo nimefurahi sana.
Haya David, tulia, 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 bado tujamaliza. Tulia. Hey, unashukuru na hata sijamaliza.
Sawa.
Relax. Kwa hivyo Mama Laura.
Yeah.
Hebu mwambie mume wako Bwana David maneno matamu tukimalizia patanisho. Twende kazi.
David. Nilikuwa nakupenda lakini wewe mwenyewe mdomo yako hiyo urekebishe.
Ni sawa, nitarekebisha.
Ana kidomodomo sana.
Sana, hebu mwambieko. Ako mdomo.
Yaani anasema mambo kama gani?
Matusi.
Oh, matusi, ana matusi sana eh?
Sana.
Kwa hivyo hiyo ungependa arekebishe hiyo.
Arekebishe sana.
Okay. Bwana David umesikia?
Nimesikia Rididi, nitarekebisha.
Haya, hebu mwambie mume wako, mke wako maneno matamu tukimaliza tafadhali.
Mama Laura. Hello?
Hello.
Hello Mama Laura. Mimi nakupenda sana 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 sana, na tena usikae ukifikiria ati mimi nitaoa bibi mwingine, ni wewe tu na mtoto wetu ule mrembo Laura. Hata Januari tutaenda Mombasa. Umesikia?
Ni sawa.
Umesikia?
Eh.
Kwa hivyo jioni nikitoka kazini nitakupata.
Eh.
Rudi tuishi vile tulikuanga. We Sara, we ni jalala.
Haya, kwaherini, asanteni sana.